Yanga wakiwa na slogan yao ya fyeka vichaka kuelekea mechi yao leo dhidi ya CBE SA ambayo itachezwa hapo baadaye saa 2:30. Inaonekana wana hali na morali kufuatia mechi hiyo, na inaonekana kabisa wamejipanga kwenda kufunga magoli mengi. Kitu kinachochagiza sana kwenye hii mechi kwamba wanaweza kwenda kufunga magoli mengi ni zile kejeli ambazo wanazipata kutoka kwa watani wao kwamba timu yao imeflop kwa sasa hivi kutokana na kwamba inatengeneza nafasi nyingi lakini inashindwa kuzitumia, kiasi kwamba nafasi zinakuwa nyingi lakini wao wanaweza kafunga goli moja, kitu ambacho kimekuwa kikisemwa sana na mashabiki wapinzani wa pande wa pili. Lakini Yanga wenyewe wamekuwa ni watu ambao hawaongei, so kitu ambacho sasa hivi wao wamejipanga ni kwenda kuwajibu kwa vitendo mashabiki wa wapinzani wao, kwa maana ya watani wao wa jadi. Lakini pia ukimwangalia kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi anavyosema ni kwamba kama hii mechi ameipania kweli kweli, kwa sababu hata alivyokuwa anahojiwa jana alivyokuwa anaongelea kuhusiana na mechi ambayo itachezwa hii leo, alikuwa anasisitiza sana kwamba mechi ya kwanza walikosa nafasi nyingi sana, kitu ambacho amesema hakiwezi kikajirudia, kwa maana ameongea na wachezaji kwa kila mmoja mmoja, lakini pia amewatrain jinsi ya kufunga magoli ukiwa kwenye nafasi nzuri. So hicho pia kinachagiza kuona kama hii mechi si nyepesi kama wengi wanavyosema kwamba Yanga wanaenda kukamilisha tu ratiba, no. Lakini pia kitu ambacho kinachagiza sana ni pesa ambazo zinatolewa. Ukifunga magoli unapewa pesa kulingana na idadi ya magoli yako, kwa kila goli ni milioni 5. Sasa sidhani kama Yanga watakuwa tayari kuzikosa milioni za mama, kwa sababu wao wenyewe kwanza wanaamini wakifunga magoli mengi watapata zaidi pesa. So hilo pia linachagiza kwenda kuwa na mvuto kwenye mechi hii ya leo. Lakini pia ikawa kwa na wasiwasi kidogo kwamba huenda Yanga wanaweza kaenda kucheza kwa kurelax, afu pia CBE wakaja kwa nguvu afu wakafunga goli na ikawa pressure kwa Yanga. So ni jinsi gani ambavyo Yanga watastahimili mikiki mikiki ya CBE, kwamba CBE sio kinyonge hivyo kama wengi wanavyozani. Lakini je, Yanga wakirudishiwa goli lao, kwa maana hiyo watakuwa wameshatai tayari. So Yanga itabidi waanze kutafuta tena ushindi mwingine, itakuwaje? Kwa mimi ninavyoiona hii mechi ni kama Yanga si kwamba wanaenda kwa kuidharau. Na ndio maana nimesema hata ukiangalia speech zao za benchi la ufundi, lakini pia wachezaji pia na body language yao inaongea kabisa kwamba hii mechi wanaitaka. Hii mechi wanaitaka kwa hali na mali. Kuna vitu viwili vinachagiza. Moja ni pesa ambayo wanapata, lakini mbili ni kuipambania klabu yao na mashabiki wao ambao na sasa hivi wapo nyumbani, so hawawezi kuangusha mashabiki zao. Kwa vile ambavyo mimi naijua klabu ya Yanga ni kwamba uwaga wakiwa nyumbani wanakuwa ni wanyama sana, wanakuwa ni hatari sana. So mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, lakini pia Yanga naamini kila nafasi itakayoenda kutengenezwa, mimi siamini kama wanaweza kaenda kuikosa. So wachezaji wamejifunza kwa makosa. Mimi naamini Dube leo akipata nafasi hawezi akakosa. So na leo pia anaweza kaondoka na hat trick. Ehe, tunza maneno haya ninayokuambia. Anaweza kaondoka na hat trick kwa sababu amesemwa sana, amekebeiwa sana, wengi wamemkebei kwamba ameflop sasa hivi hamna kitu, lakini huwa siku zote wanakuambia class inadumu wakati performance au form ndo ambayo ya muda. So mimi naamini tu Yanga wataenda kufanya vizuri kwenye mechi ya leo.